Za kistaarabu. Mtu mmoja ameoa, sio watano. Waziri wa wizara husika angejiuzuru na muuaji angechukuliwa hatua. Lakini kwetu hapa wameua wa kwanza, wameua wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka watano, majina yao tunayo. Rais yuko kimya, mkuu wa mkoa yuko kimya, mkuu wa wilaya yuko kimya. Nani awatetee bodaboda na wabeba mkaa? Mimi mwana mapinduzi nitasimama na vijana wetu hawa, hawataendelea kuuawa tena. Na hivyo natoa wito kuanzia kwa Rais Samia, ameteua wasaidizi wake kwenye mkoa huu, na nilimsikia siku moja anaongea, anaambia wakuu wa mikoa kwamba nakutuma ukasikize kero za watu tusikose kula. Kwa hiyo anatuma sasa hivi wakuu wa mikoa kuja kutafuta kula. Hatumi wakuu wa mikoa tena sasa kuja kusaidia nchi. Na nilimsikia pia Makonda, yeye mwenyewe anasema kwamba mpaka Makonda apite. Na Makonda akapita akasema, ninyi wananchi hamna haja ya kwenda mahakamani kwa sasa hivi. Akatangaza mwenezo CCM kwamba hamna haja ya kwenda wapi? Mahakamani. Nendeni kwa wateule wa rais. Nchi hii imegeuka, mteule wa rais ndio amekuwa hakimu, ndo mahakama, ndo polisi, ndo kila kitu. Ni nchi iliyojaa machawa. Sasa namwambia Mama Samia, kwenye mkoa wa Pwani, Kunenge umemtuma kutafutia kula, kula zako zinapotea. Hawa wanauawa hawa wana familia zao, si ndio hivyo? Wana ndugu zao, wana marafiki zao. Hii chuki inayoenezwa kwenye wilaya ya Kibaha na mkoa wetu wa Pwani haiwezi kuishia kwa kuwa mtu mmoja peke yake. Mabodaboda zaidi ya 500 wabeba mkaa wana chuki na serikali kwa kuwa wameenda kila mahali hawajapata msaada. Wameenda kwa mkuu wa wilaya hakuna, kwa mkuu wa mkoa hakuna, kwa mbunge Koka hamna. Sasa Mama Samia, huku huna mkuu wa wilaya, huna mkuu wa mkoa. Kama unadhani unaye Pwani hutapata kula hata moja. Hawasikilizi kero za wabeba mkaa wanaouawa almost kila mwezi, na mauaji haya hawezi kuendelea. Lakini toa jambo la pili, hawa wauaji mpaka leo wako mtaani. Umeua binadamu na unazagazagaa mtaani. Wauaji hawa watafutwe, wakamatwe, washtakiwe kwa mujibu wa sheria, wakipatikana hatia wanyongwe. Na Mheshimiwa Rais ni muombe aunde tume ya kuchunguza mauaji haya, na tume ije na majibu mazuri, ili waziri wa maliasili na utalii naye ajiuzuru. Mnasemaje? Ajiuzuru. Umekabidhiwa wizara, mambo haya ya kuangalia kwa namna wazi. Unatoa kibali kwa wabeba mkaa wa malori na wabajaji, lakini sio hawa vijana ambao wanajipambania wao wa bodaboda. Bodaboda kwenye nchi imekuwa laana. Bodaboda siku hizi mmekosa mteja kiasi hicho. Bodaboda Vijana hawana ajira, wamekimbilia bodaboda, wanakamatwa kila kona. Vijana wengi hawana ajira. Katikati ya wilaya na mkoa wanajidai kwamba tuna viwanda vingi kuliko mkoa wa Tanzania, lakini vijana wengi hawana ajira. Na hapo halmashauri hapo kuna hela ya mkopo ya vijana, wanagawana wao tu, lakini vijana kuna hata mmoja hapo shakopeshwa hela ya hata pikipiki. Wangekopesha hizo hela ukanunua nini? Ukanunua pikipiki, sio? Halafu ukarudisha pole pole. Lakini badala yake mnapata mikopo inaitwa kausha damu. Niombe jambo la muhimu, hawa vijana serikali ikae nao, iwaulize wanataka nini. Kama ni vibali, wako tayari kulipa vibali, watalipa vibali, watabeba mkaa salama bila kuuawa, maisha mengine yaendelee. Ukiamua kupigania haki za watu, umeamua kujitoa muhanga na kujitoa sadaka mwenyewe. Usikubali kutishwa, usikubali kudanganywa na usikubali kununulika. Amesema mwenyekiti wangu hapa, wanaotaka maslahi wapo ya wao binafsi au ya watu. Niwape labda jambo moja la muhimu. Ukikubali kusaliti wananchi, laana hiyo haitakuacha wewe mwenyewe na mpaka watoto wako, itakuwa ni familia ya usaliti. Mnamfahamu Yuda alisaliti, mnakumbuka Yuda eh? Yuda aliposaliti alifanyaje? Alikufa, si ndio hivyo? Alimsaliti Yesu akafa kabla Yesu mwenyewe hajafa. Wasaliti wote adhabu yao ni kufa tu. Mseme nimeongelea kanisani, mambo ya kanisani akina Yuda hamtaelewa. Nije kwenye chama cha Chadema. Tulikuwa na mgombea wetu wa urais mwaka 2005, Mheshimiwa Freeman Mbowe aligombea urais. 2010 akapewa ridhaa Dr. Slaa akagombea urais, si ndio hivyo? 2015 agombea nani? Lowassa. 2020 agombea Lissu, mnakumbuka? Kati ya wagombea hao wote ambao Chadema iliwaamini ikawapa nafasi kupita nchi nzima na kuuzwa kwa watu kama huyu ndio mpigania haki, wale ambao hawakusaliti mapigano mpaka leo wako na sisi, wako hai. Aliyesaliti tunaye au hatuna? Nimemaliza.